Asante, ni matokeo ambayo hatukutarajia kwanza kuyapata. Ni mechi ambayo tulijipanga vizuri kuhakikisha tunapata matokeo. Kipindi cha kwanza tulitengeneza nafasi nyingi. Nafikiri hatukuweza kuzitumia zile nafasi. Wenzetu tunacheza na wachezaji ambao wana uzoefu, walipata nafasi chache wakaweza kuzitumia. Mwisho wa siku kipindi cha pili tukajaribu kuangalia namna gani tunaweza tukaongeza namba pia kubwa ya washambuliaji ili tuweze kupata pia nafasi, tukapata tukuzitumia. Kwa hiyo ukikosa nafasi ukicheza na timu kubwa, ukishindwa kuzitumia, wao wakipata lazima atakuadhibu. Ndio kitu ambacho kimetokea.
Okay. Wasiwasi wa mashabiki mwalimu ni kwamba kama mnaweza mkasalia ligi kuu mara baada ya kupoteza leo. Unaiona nafasi hiyo?
Tuna mechi mbili zimebaki na ligi bado inaendelea. Kwa hiyo na kila mtu amebakisha mechi. Kwa hiyo kikubwa tumeona mapungufu yetu, tunarudi, tuna muda kama siku mbili ya kwenda kuzifanyia kazi. Imani yangu katika mechi ambazo zimebakia tutakwenda kupambana, tuhakikishe tunaweza kupata matokeo na kuwakilisha wana Dodoma.
Kocha Salmin Hoza alikuwa anapiga mipira mingi sana kuelekea mbele, lakini mliopt kumtoa na kurudi kwenye shape ya back three, bado mkaruhusu mabao. Mliwaza nini labda?
Cha kwanza tulianza na yeye kwa sababu tulikuwa lengo letu tupate mipira kutoka sehemu ya katikati iweze kwenda mbele, na ndio maana tukaanza na namba kubwa ya viungo ili tuweze kudominate, kwa sababu Yanga wako bora sana sehemu ya katikati. Kwa hiyo tuliona tuwapini sehemu ya katikati, lakini pia tukipata mipira tuweze kufanya first break ili ziende katika lango lao, na kweli tukafanikiwa tukapata nafasi. Lakini baada tayari ushapoteza magoli zaidi ya matatu, no way. Kwa hiyo lazima ubadilishe plani, uone namna gani unaweza ukaongeza namba ya washambuliaji. Kwa hiyo tukaanza tukacheza na washambuliaji wawili sehemu ya kumalizia, na ndio maana ukaona tukajaribu na sisi tupeleke mipira kupitia pembeni, tukamweka Zidane ili Ima hasa acheze kama wing back ili tupeleke nafasi mwisho wa siku, na wenzetu nao wakaona mpango wetu, ukaona wakapunguza mawinga wakaongeza center forward, kwa hiyo wakamaliza na watu wenye namba kubwa ambao wakiwa wako fresh, mwisho wa siku wakamaliza game. Ndio game ilivyokuwa.
Aziz Ki amewafunga mabao mawili, ilikuwa ni ngumu kiasi gani kumzuia mchezaji wa aina yake?
Sisi tulikuwa tunacheza na Yanga, hatudili na mchezaji mmoja. Kwa hiyo mpango wetu ulikuwa kuangalia namna gani tunaweza kuzuia Yanga, tulikuwa tuangalie mchezaji mmoja.
Mwisho wa siku unaahidi nini wana Dodoma sasa ambao
Sisi tunawaahidi waendelee kutupa moyo, wapambane, tunaendelea kupambana kwa sababu ni timu yao na mechi bado ziko mbili na tuna nafasi pia ya kuweza kufanya vizuri katika michezo ambayo imebaki. Imani yangu waendelee kutusupport, bado tuna nafasi.